Bwana Yesu asifiwe sana. Ikiwa ni siku chache zimesalia kabla hatujaingia kwenye sherehe ya Valentine ama kusherehekea Valentine, ningependa niwe na somo ya kufundisha kuhusiana na ndoa, lakini pia mahusiano, kwa sababu nadhani huu ndio wakati wa kufundisha mambo kama yale. Kwanza ndoa ni nini? Ndoa ni angano ama mapatano kati ya watu wawili waliopendana na wanataka kuishi pamoja ili kwamba kifo kiwatenganishe. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kwenye ndoa ya Kikristo inakuanga ni lazima ndio ndoa ya Kikristo ikuwe imekamilika, lazima number one, wazazi wakuwe wamehusishwa kwa 100%. Ndio maana ukisoma kwenye kile kitabu cha Mwanzo, mlango wa 2 na mstari wa 24, maandiko yasema, kwa hiyo mwanaume atawaacha baba yake na mama yake, naye ataandamana na mkewe, nao watakuwa kitu kimoja. Sijui kama kuna kitu nakielewa pale. Watu wengi wanaingia kwenye ndoa kama hawajakubaliana vizuri ama hawajaweka mambo sawa na wazazi wao, lakini maandiko yanasema ya kwamba hapa lazima kuwe kuna kuacha wazazi wako. Unawaambia kwamba mimi nataka niingie kwenye ndoa, nataka niingie kwenye mahusiano ambayo yale mahusiano kifo ndio kitatutenganisha. Watu wengi leo hii ambao wako na laana kwenye ndoa, wanaanzisha ndoa lakini zinafunjika baada ya muda. Ni kwa sababu walipuuza kuhusisha wazazi wao. Bwana Yesu asifiwe sana. Maandiko kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 6 na mstari wa 1, maandiko yanasema, enyi watoto waheshimuni wazazi wenu katika Bwana. Na anasema hii ndio amri ya kwanza ambayo nataka nisome huu mstari kwenye kile kitabu cha Waefeso mlango wa 6. Anasema kwamba amri hii ndio amri ya kwanza yenye ahadi. Kwa hivyo ili ndoa ya Kikristo ikuwe imekamilika, number 1, lazima ukuwe umehusisha wazazi. Wazazi wakuwa wameridhia kwamba wanawaacha ndio mwende mkae kama kitu kimoja. Na namba 2, lazima ukuwe umemuhusisha Mungu kama ni ndoa ya Kikristo. Ndio maana ukisoma kwenye kitabu cha Marko 10 mstari wa 5, maandiko yanasema hapo mwanzo Mungu alimuumba mwanaume, aliumba mke na mume. Kuna yule mwanamke kama mwanaume umeumbiwa ili kwamba udumu naye na uishi naye mpaka kifo kiwatenganishe, sio kila mwanamke. Lakini pia kuna yule mwanamke, kuna yule mwanaume ambaye wewe mwanamke umeumbiwa kwamba mkae naye mpaka kifo kiwatenganishe, na sio kila mtu. Haya ni maneno ya Yesu, anasema ya kwamba hapo mwanzo Mungu aliumba mke na mume. Kwa hivyo kuna yule ambaye ni ubafu wako Mungu alikuumbia kabisa ulipokuja hapa duniani. Kwa hivyo hapa lazima sasa umuhusishe Mungu kwa 100% ili kwamba Mungu akupee yule ambaye ni wa kwako, usije ukakosea ukapata mwingine tofauti. Sijui kama naeleweka. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa ndoa kama angano, kama ikitokea kwamba ile angano imevunjwa na pande moja, ujue kwamba kuna kuanga na consequences na kuna kuanga na mambo ambayo yatakuja kutokea pale, ambayo yale mambo sio mazuri, kwa sababu katika angano kuna makubaliano, kuna vitu ambavyo mtakuwa mmekubaliana pale kupitia kwa maongezi ama maneno ambayo yameongelewa pale. Bwana Yesu asifiwe sana. Na ndio maana inakuanga ni vizuri chochote ambacho mtumishi wa Mungu anakiongea kwenye madhabahu pale, unafaa wanandoa wasikilize kwa umakini sana. Lakini wanandoa wengi unashangaa kwamba hata ukimuuliza ni nini ambacho mtumishi alikuwa anakiongea wakati wa ndoa, hawezi akaeleza. Kumbe mtumishi alikuwa anatabiria maisha yako. Inawezekana labda alipagawa na pepo akasema mambo ya kwake, ama akawa anaongea akiwa amejazwa na nguvu za giza. Ndio maana maandiko yasema msiamini kila roho, bali zijaribuni hizo roho kwamba zinatokana na Mungu. Lakini pia yale maneno ambayo yanasemwa pale, maana ndoa ya Kikristo siku hizi watu wanaapishwa. Sikia, anaambiwa rudia maneno, utampenda wakati wa shida, wakati wa mateso, wakati wa magonjwa, vitu kama hizo. Ndio maana Yesu kwenye kile kitabu cha Mathayo 5:34, Yesu anasema Haufai kuapa kabisa. Lakini hili jambo kwenye ndoa naona inatokea sana katika ndoa, kwamba watu wakiunganishwa kwenye ndoa lazima waapishwe maneno fulani, lakini Yesu anasema kwamba usiape kabisa. Bwana Yesu asifiwe sana. Sijui ni nani alianzisha haya mambo ya kuapisha watu ati utampenda kwa magonjwa, kwa nini? Ujue kwamba huyu mtu ni mwanadamu na anaweza kuja akapata mwenzake amengojeka ukimwi, mwenzake amefikia hatua fulani kwamba amemchiti na lazima waachane. Sasa hapo huyu mtu atamwacha kwa sababu ya magonjwa, na ujue kwamba alikiri madhabahuni akasema hatamuacha kwa hali yoyote ile. Ndio maana Yesu anasema kwenye kile kitabu cha Mathayo 5:34 ya kwamba mtu asiape kabisa. Ujue kwamba kwenye yale mahusiano ama wakati ule ambapo mnafunganishwa ndoa, Mungu anakuanga pale. Ndio maana maandiko yanasema walipo wawili ama watatu kwa jina langu, naye Mungu yuko pale pale katikati yao. Kwenye kile kitabu cha Mathayo 18 na mstari wa 20. Mungu anakuanga pale na anasikiliza yale maneno kwa umakini sana, kile ambacho kinasemwa pale, ili akuje akitimize. Na hata katika ndoa ya mizimu, because kuna watu ambao wanaunganishwa na mizimu, ujue kwamba ile mizimu inakuanga inasikiliza kwa umakini sana kile ambacho mnakisema pale, maana kuna watu ambao wametokea kwenye familia za mizimu. Unaona kwamba mzimu ndio unakuunganisha na mtu fulani, nielewa. Lakini kwa hivyo yale maneno kama yakivunjika, ujue kwamba kuna consequences. Ndio maana kwenye kitabu cha Ibrania 13 na mstari wa 4 maandiko yanasema ya kwamba ndoa na iheshimiwe na watu wote na malazi yake yawe safi, kwa maana wazinifu na waasherati hukumu yao itakuwa ni katika jehanamu ya moto. Kumbe ndoa kama angano inaweza ikamfanya mtu aingie jehanamu, mtu ikuwe hataenda mbinguni. Sijui kama anaeleweka. Lakini pia vifaa zote ambazo zinatumika kwenye ndoa zinakuanga na maana yake kubwa sana. Ile pete inamaanisha kwamba mnafaa msirculate mahali pamoja, muwe kitu kimoja, na asije mtu mmoja akatoka nje ya ndoa. Ndio maana utaona kwamba Ibrahimu kwenye kile kitabu cha Mwanzo mlango wa 15 kuanzia mstari wa 9, wakati ule alitaka kuingia kwenye angano na Mungu, kuna vitu ambavyo Mungu alimuitisha. Anamwambia kwamba elda ulete ng'ombe ambaye ni ndama wa miaka 3, ikimaanisha kwamba yule ng'ombe wa miaka 3 alikuwa anamaanisha kwamba Mungu anaingia na angano si kwa Adamu tu, Abraham peke yake, lakini anaingia pamoja na watoto wake. Lakini pia akamwambia ende ulete mbuzi wa miaka 3, lakini pia akamwambia kondoo wa miaka 3. Ile neno mbuzi inamaanisha kwamba kuna wana wa Israeli ambao watakuwa na tabia ya mbuzi, lakini pia ile kondoo ilikuwa inamaanisha kwamba Mungu akitaka kutumia sana sana ataanza kutumia watoto wa kiume, maana alimwambia ende ulete kondoo ambao ni kondoo wa kiume, lakini pia akamwambia ende ulete jiwa na mwanajiwa, ikiwa inamaanisha kwamba Roho Mtakatifu wa Bwana, maana jiwa huwa hapa anawakilisha Roho Mtakatifu wa Bwana, ataongoza wana wa Israeli. Ndio maana utaona kwamba walikuwa wanaongozwa na wingu la moto, na ile wingu ndio ile wingu ambayo ilikuwa inatokea inafunika Yesu, sauti inatokea pale, sauti ya Roho Mtakatifu wa Bwana. Lakini pia njiwa ujue ndiye alitumwa wakati wa safina ya Nuhu, akakuja akaleta majani. Alipoleta majani mabichi, Nuhu akaona kwamba wanaweza wakatoka nje. Kwa hivyo alikuwa inadhihirisha kwamba kuna green pastures ama maisha mazuri ambao wana wa Israeli Mungu amewatengenezea. Lakini pia njiwa alipelekwa kama sadaka wakati ule Yesu alikuwa mdogo, sadaka ya dedication, ikimaanisha kwamba hapa njiwa anawakilisha Roho Mtakatifu ambaye atakuwa anawalinda wana wa Israeli. Kwa hivyo chochote ambacho kimesemwa katika angano kinakuanga na maana yake kabisa, ama katika angano ya ndoa. Na ndio maana utaona kwamba shida mingi ambazo zimetokea katika ndoa ya Mkristo leo hii imetokea kwa sababu ya kuvunja zile angano na hawajatubu, kwa sababu hawajui hata ni angano gani ambazo waliwekewa wakati ule walikuwa wanaungamanishwa kwenye ndoa. Hawakusikiliza mtumishi wa Mungu kile alikuwa anasema, mtapendana kwa mazuri, kwa mabaya. Hawakusikiliza mafundisho ya mtumishi wa Mungu, walikuwa busy wakifikiria vile ambavyo ndoa ikiisha wataenda fungate. Nielewa? Lakini Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hivyo kwenye ndoa chochote ambacho kinatokea ujue kwamba ni angano, na ile angano ikivunjika ujue kuna consequences. Ile mahali ambayo imepeanwa kama kwamba